Kuna kipindi niliona umepost umeenda Mtwara. Nikawa naendelea kufuatilia nikakuta upo mkutana na kina bibi sijui ya nani unafanya nao ibada mbalimbali. Nikasema nikutana na Bob Junior this time kwenye E-News, naomba aniambie Mtwara ilikuwaje.
Zile ni baraka tu nimeenda kuchukua, na sio Mtwara tu, nimeenda Mwanza, nimeenda Morogoro, nimeenda Tanzania nzima, mikoa 24. Nimeenda kwa wazee, wazee wa kamati, wazee wa dua, wazee wa baraka, wazee wa upendo. Nimeenda kuwaomba kuwa mwanenu, narudi tena, naombeni baraka zenu. Nimepewa baraka na mikoa 24 ya wazee, machifu, mashehe na walimu. Mimi ni sharifu pia sasa hivi mzee.
Kwa sasa hivi kwenye Bongo Flava tuna masharifu wawili kwa sababu Kiuchila pia alisema yeye ni sharifu kwa sasa.
Sharifu dini anaijua, mimi naijua dini sana, yeye anaijua dini. Mimi nimesoma dini. Alafu kichifu ni kakaangu, sipaswi kumuongelea kwa ubaya. Lakini muulizeni dini anaijua, kama anaijua basi mashallah, Sharifu mwenzangu. Lakini mimi ni mfalme. Mimi ni raisi. Mimi ni Bob Junior mwenye nyota ya chips mayai. Tuendelee, ongea mambo mengine mzee.
Unahisi comeback yako inaweza ikawa kwa namna moja ama nyingine imewakwaza watu?
Wakikwazika ni wao, mimi jina langu ni kubwa, nyota yangu ni kubwa. Huwezi kuzuia mtu mwenye nyota kubwa, mwenye nyota kali kama mimi. Umaindi, ukasirike, ufanye nini? Huu ni uwezo wa Mungu unanifanya mimi niwe hapa. Hakunaga tena nakwambia kama Bob Junior, hakuna na hata tokea kama Bob Junior. Msanii ni mimi, najitengenezea mziki mimi, nasimamia wasanii mimi, nafanya mziki, naimba mimi, najirekodia mimi, everything naweza kufanya nikiwa peke yangu pasipo mtu yote. Alafu pia vile vile ni boss, tajiri mwenye bilioni 5 benki, sijagusa hata shilingi 100.
Bilioni 5.
Tuongee mambo mengine, nishasema hiyo.
Lakini juzi pia nikasikia tajiri mwenye bilioni 5 yuko hospitali. Miongoni mwa kitu ambacho nilishtuka ghafla nikasema tajiri anakuja tena hospitali.
Hapa niliumia hapa, angalia vizuri.
Hapa
Nilikuwa natoka damu nyingi, yes. Kwa hiyo ikabidi niende hospitali kutibiwa.
hospitali kuu Muhimbili.
Yes, hospitali ya serikali inaaminika, ndo nimeenda.
Hapo nikipangalia ni padogo.
Padogo lakini pakubwa.
Presida.
Unajua mimi na afya, unajua mimi kila miezi miwili mitatu napima. Kwa hata nikiumia jeraha langu linapona haraka kwa sababu sel zote za damu ninazo, yani nina afya iliyonyooka kabisa. Mbali na utajiri wangu na afya iliyonyooka. Naweza nikaumia leo, kesho kutwa kikapona kidonda kabisa.
Hii milioni ngapi?
White gold inaitwa hii. Na hizi stones hizi milioni 4,500,000 hii pete.
Semaga zinaitwa red eyes.
Yes.
Milioni
4,500,000.
4,500,000.
Sijakwambia bado pete zangu nyingine, hiyo tu milioni 4,500,000. Kwenye mikono hapa nimevaa kama milioni 100 inafika. Bro. Tuongee vitu vingine, sema mzee nakusikiliza.
Niliona kuna koti moja ulivyokuja kwenye FNL ulisema lile ni milioni 20. Sasa hivi nikikuangalia pia umeniambia una bilioni 5 hazijaguswa. Kwa kawaida inakuwaga wanasemaga ni ngumu sana mtu kujinadi kwamba yeye ana fedha nyingi. Watu wanataka waone vitendo. Unahisi kuna watu wanaweza kawa wanahisi kama Bob Junior anachukua upepo tu kaamua kuongea kwa sababu Bob anajua kuongea sana, kwa hiyo anaamua kuwasumbua watu.
Sina muda wa kuzungumzia hicho kitu, tuulize swali jingine. Nimeshakwambia nabii 5 nabii 5. Utaki kuamini, unataka kuamini, utajua wewe.